Niko fiti? Niko sasa? Yes, hello guys, hello guys, hello my people. Saseni, hope mko poa. Pia mimi niko poa tu sana. Nashukuru Mungu for everything is tumekuwa tukipitia hapa na pale. I hope pia nyinyi mko poa pande yenu. Yeah, so nimekuja hapa hivi, okay, siyuko sawa, niko sawa, siyuko sawa, niko sawa kidogo. But guys, mimi nimekuja tu kuongelesha you as my fans, as my people. Mnajua kitu ilifanyika, kitu imefanyika kwa Solo, mnajua na wengi wenyu sana mnajua SOLOMON. SOLOMON amekuwa msaidizi zaidi. Kuna wengi zaidi amesaidia. Na kuna mambo mengi sana yametokea na ambaye siwezi eleza yote nimalize. Siwezi eleza yote nimalize. Nimekuja kuongelesha kwa muda mchache sana. Sitaki kukaa sana nikiongea ama nini. Na niongee tu kitu short yenye kila mtu ataelewa. Na I know guys you will understand me na mtaelewa kitu nawaambia because okay, kama kuna watu tulikuwa live jana, tulikuwa live karibu watu 100, nikawaeleza na pia mtume akawaeleza kitu inaendelea. Akajaribu kueleza about Solo na najua kila mtu anajua vile story ya Solo imeenda, vile yako saizi tunasikia penye yako hata saizi haizi jiona ama haizi jisikia, unaona. So mimi nimekuja hapa hivi just to talk to you, you as our family, nyinyi kama familia yetu. Nyinyi ndio sometimes tunafikanga mahali tunaona mmebaki kuwa tegemeo. Kuna sehemu yenye tumeambiwa Solo wako na tunafaa tuende, but ndo tuende huko tunahitaji support ya wasee, tunahitaji support sana. We really, we really need your support. Support yenu ndio muhimu na ndio yenye tunahitaji zaidi. But jana nikiingia live, niliingia live, tulikuwa tunataka support, but you can't imagine, out of 100 people, mimi nasema ukweli, out of 100 people, live ilikuwa ya 1 hour, kutoka na 300 shillings, 300 shillings. So 300 shillings guys, naweza uliza tu, hiyo inaweza tufikisha wapi? Hakuna mahali inaweza tupeleka. Na kama ni kununua kitu, maybe ninunue maji. Yeah, maji ama soda kama hii. Soda kama hii ni 70 bob. So na cheki. So nilipata jana nilikuwa disappointed sana because of nilikuwa najua, most of you mnajua SOLOMON, most of you mnajua kazi amekuwa akifanya. Na okay, I know hapa nyuma kumekuwa na mambo mengi, mara huu mara huu, but time kama hii si time ya kusikiza mambo ya watu, si time ya kusikiza eti nani amesema, mtu amesema, mtu amesema kitu fulani. Ni tujaribu tuangalie tunasaidiaje kijana wetu ama tunasaidiaje our brother tuweze kumpata. Because as you remember tulipewa 6 days za kuweza kumsaidia. Guys, mimi nitawaambia ukweli. Inafikanga wakati naona better niache kusaidia ama tuache kusaidia, because unapata tumekuwa kwa issue ya kusaidia, hatulipi na mtu yoyote. Tumekuwa kwa issue ya kusaidia, hatulipi na mtu yoyote. Tukipata na shida tunabaki sisi ndio tunajililia, tunalia. Unaona? Inabaki sisi ndio tunaumia. Okay. Tulienda hiyo mission. Mission kadhaa sana tumeenda. Swali yangu ni, as you know, Solo ako na parents, ako na siblings, na pia kuna watu wanamwangalia nyuma, na bado kuna watoto wenye wako nao wenye anawaangalia. Sasa hivi tushindwe kumsaidia ama tushindwe kumuokoa, tumpoteze kabisa, hao watu watakaa na kina nani? Ama nitaangaliwa namna gani? Ama tumpate hata ameangamia, ama tumpate amekufa, mimi ndio shida itakuwa kwangu. Unaona? Nilikuwa na yeye. Unaona? Haya, watu wanajua Solo ni team Dangulo.
Nani kiongozi kwa timu Dangulo? Ni mimi. Mimi ndio Dangulo. By kama mnijui, mimi ndio Dangulo, Dangulo Official. So unapata natakanga sana kupambana, kung'ang'ana niweze kumaliza issues zenye ziko mbele yangu, because hata masaa zingine nasemanga wacha nisingie mission, because unapata mtu akiumia ni Dangulo anaangaliwa, mtu akiumia ni Dangulo anaangaliwa. Unaona? Nimekuwa sana na kikosi kubwa, as you know. Nyinyi mnajua watu wamekuwa nyuma yangu, watu wamekuwa wakinifuatilia nyuma yangu, watu mmewajua kupitia kwa mikono yangu. Si Solo peke yake, watu ni wengi wenye wamepitia kwa mikono yangu. Although najua wengine wamepitia kwa mikono yangu, but sawa wakishafika mahali wa grow ni hivyo, wanaanza kiburi. But mimi huwa hiyo huwanga hainiumishi kichwa sana. Kitu inaniuma ni saizi tunahitaji usaidizi. Saizi nimekwama, kuna mahali nafaa kuenda. Unaona? Kitu nahitaji ni pesa inatufikisha kule. Lazima gari iwekwe mafuta. Unaona? Lazima tukuwe na mahali pa kulala. Kitu kama hiyo ndio tuweze kumsaidia. So unapata nimekwama kabisa, nimekwama. Haya, nikiingia live, guys, hakunanga kitu mbaya kama mtu kuingia live, naongea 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 mpaka mtume anakuja naongelesha naongelesha nabembeleza, and then there is nothing yenye watu wanafanya ama yenye mtu anafanya. Na wakati wenye mlikuwa mnahitaji usaidizi wa mitume ama usaidizi wa maombi ama usaidizi wa mtume, mtume alikuwa ready kuwasaidia sana, mpaka anasumbuliwa na masimu siku silali. Kwa nini mtu anahitaji usaidizi? Mbona time yenye mimi nahitaji usaidizi, time yenye sasa timu Dangulo inahitaji usaidizi, no one is ready to help. Okay, mimi nasema kusaidia na kuanga kwa hiari ya mtu, na sitasema mmekosa, sitasema kuna mtu amekosea, but nimetaka tu kuongelesha nyinyi kama familia, muone mtatusaidia vipi, because tungekuwa tushaokoa huyo kijana, tungekuwa tumemuokoa kitambo sana, tuendelee na kazi zingine juu bado kazi ni mingi. Tungekuwa tumemsaidia kitambo sana, kitambo, but tumekwama kwa sababu ya, acha niseme pesa. Tumekwama kwa sababu ya pesa, pesa hakuna. Lazima gari iwekwe mafuta, kama ni gari ya kukomboa ni lazima tulipe mwenye tumekomboa gari, because hatuwezi enda tena gari moja. Unaona? Ndio Mungu alitubariki na gari inatusafirisha inatupeleka wapi, but hatuwezi enda mahali na gari moja. Ni must pia tukuwe na ya kukomboa, juu hatuko peke yetu, tuko watu kama 8 9. Unacheki? So mimi nimekuja tu mbele yenu kuongelesha guys, tuone vile tunafanya. Tayari ni 3 days zimeisha, ama ni hii ni siku ya tatu? Ha? Ama ya pili? Ha? Ya tatu. Sasa imebaki karibu 3 days or 4 days. Na masiku zinaenda. Imebaki 4 days. Tayari 2 days zimeenda. Imebaki 4 days. Tulipewa 6 days. Imebaki 4 days. Are you sure in those 4 days tukiwa hatujasaidiana tutapata huyo kijana? Are you sure in those 4 days tukiwa hatujashikana mikono tutafaulu kumwokoa SOLOMON? Si rahisi. Hebu tuangalie vile tunashikana mikono, tuangalie vile tunasaidiana, na I am sure hata Solo akirudi asikie kuna familia ilimsaidia atafurahi sana. Leo sijakuja kueleza anything ama sijakuja kuwapatia umbea ama sijakuja kufanya nini. Nimekuja tu kuwaomba tafadhalini, kama kuna mtu atafeel anaweza taka kusaidia kwa hii kazi, namba yangu iko hapo chini, as you can see 0796 54 57 04 iko WhatsApp, mtu anaweza call. Kama una WhatsApp unaweza nipigia, kama uko na WhatsApp unaweza nitext, nikwambie vile tunaweza msaidia. Maombi na support yako, maombi na support yako. Hiyo tu ndio kitu nitawaomba. Mambo mengi, mambo ya watu tuache.
Hebu tufikirie sasa hivi wakati wenye tuko na hii shida, tunasaidiana aje? Because si rahisi, si rahisi kabisa. Siwezi ongelea watu wengine ama siwezi ongelea group wengine ama siwezi ongelea watu wengine wenye wako na nini saa hizi because hata tuseme kwanza story kama ya Bella. Bella niliongea naye juzi, tukaambiana mpaka vile naweza msaidia, but sasa shida ilitokea wakati yenye Solo amepotea. Unaona, hapo ndio shida ilitokea, but pia Bella mimi nilikuwa nimejitolea kumsaidia. Yaani unapata tunajitolea kusaidia, lakini sasa sisi wenyewe hata tukipata shida hakuna mtu mwenye anasema ati yeye anatafuta atusaidie. Hakuna. Niliongea na ndugu Riaga, Riaga akaniambia nisijali, watatusaidia, but ako na kazi kule Nairobi. Unaona? Kuna shughuli anafanya kule Nairobi. Sijui ni Nairobi ama ni Kisumu. Kitu kama hiyo. Niliongea na Chisaka, Saka akaniambia ako Nairobi but ako chini. Unaona? So please, mimi naomba tu. Nimetumia muda mchache kuongelesha kama familia, kama baba yangu, mama yangu hapo nje, kama ndugu yangu, sister yangu, unaona? Shosho yangu. I know kuna elders, watu wa big hapo nje, watu wakubwa hapo nje mnanisikiza. Na nashukuru sana. Tumetoka mbali by the. Ndio tuanze one subscriber mpaka 40K, si mchezo. Tuko watu 40,000 kwa hii channel. Hii channel ni kubwa, si channel ndogo. Na nashukuru sana kwa hiyo. Kwanza congratulations guys kwa kunifikisha 40K. Nashukuru sana. Manze tuendelee tuna hiyo moyo, tushikane zaidi na tuone tutasaidiaje Solo. If uko na msaada yote, unaona unaweza nipatia msaada. Namba iko hapo chini 0796 54 57 04. Tashukuru sana. Alafu pia communication ni mzuri. Nipigie simu niulize mnaendelea aje, tufanye aje. Unajua maneno pia kuongelesha mtu pia inasaidia. Because unapata sisi tumechanganyikiwa. Unaona? Kichwa inauma. Nashangaa tutafanya vipi? Mambo ni mengi tunafaa tufanye. Tunawinda usiku na mchana, but kila kitu tunaweka mbele ya Mungu, tunaweka mambo yote mbele ya Mungu tukiamini God. God ndo anajua kitu inaendelea, God ndo anajua kila everything yenye inafanyika, si ndio? So guys, manze sitaki kuongea sana. Yeah, hiyo ndio kitu nilikuwa nimekuja kuambia. Maybe tomorrow or kesho kutwa, manze God akitubariki, tuende kule mahali tumeelezwa pale Solo tunaweza mpata. Tumuokoe kijana yetu, turudi naye, si ndio? But hii itataka support sana. Tumekwama kabisa, tumekwama. Nashukuru sana.